Kama ada, watazamaji wa KTV TZ Online, tunaendelea kukupa kile ambacho kimeendelea kuanikiza katika kona mbalimbali za mji wa Zanzibar, nje ya Zanzibar. Leo hii katika kona burudani, Cultural Music Club, club ambayo inajishughulisha na utunzi, uimbaji wa nyimbo za taarabu asilia visiwani Zanzibar, imetoa siku 7 kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya Dogo Aslay na Nandy pamoja na wasanii wengine Hama Q na Mo Suleiman kuja visiwani Zanzibar kufanya makubaliano baada ya wasanii hao kuimba nyimbo za klabu hiyo pasipo ridhaa. Akitoa tamko mbele ya wanahabari, katibu mkuu wa klabu hiyo Taimuri amesema ametoa siku hizo kuanzia tarehe 7 ya leo mpaka tarehe 15 wasanii hao wote kuja visiwani Zanzibar kufanya makubaliano kutokana na tabia ambayo imezuka kwa baadhi ya wasanii kuchukua nyimbo na kurejea kuimba kile ambacho kimeelezwa kwamba ni kinyume na taratibu.
Kama kuna watu wanasema kwamba zimepigwa vizuri, zimetengenezwa, sisi wenyewe nyimbo zile tunasema kwamba zimeharibiwa. Tukianza na nyimbo moja aliyopiga Hama Q na Moses Suleiman. Kuna nyimbo aliyoimba ile ya Ukewenza, mke wa awali ni wewe Aziza. Nyimbo ile Hama Q na mwenzake Mosi wameipiga upya, wameiharibu, wakairusha katika vyombo vya habari na katika mitandao tofauti, wakajipatia pesa, wakajipatia umaarufu kwa kitu ambacho sio cha kwao. Badala ya Hama Q, hivi juzi tu kuna Dogo Aslay na Nandy wameipiga nyimbo yetu moja inaitwa Sabah Kheri Mpenzi. Wameipiga, wakaibadilisha, wakairap kwenye nyimbo ile, wameiharibu kabisa na kujipatia mamilioni ya mapesa kwa nyimbo yetu. Ati wametoka wameenda kwa Bi Mapombe hiari. Hii tunahakikisha kwa sababu imerushwa katika mitandao, tumeiona. Dogo Aslay wamekwenda kwa Bi Mapombe, walivyokwenda wakaenda kuzungumza naye, nikasikia mimi mwenyewe nimeiona, wanasema wamekwenda kwenda kujitambulisha kwa mwimbaji yule mkongwe na hivi na hivi, halafu akasema mazungumzo mengine tutakayozungumza na yeye tunataka waandishi wa habari waondoke.
Nifanya nitoke Dar kuja huku kuja kumwangalia bibi yangu hapa kwa sababu kwanza kujua thamani yake. Kwa hiyo tunataka tujifunze kitu kwanza kutoka kwake, ndio maana tukasema vitu vingine tutaongea sisi na yeye.
Lakini mimi nataka nimwambie Dogo Aslay kwamba Bi Mapombe ile nyimbo yeye kaimba tu basi, hakutunga shairi wala hakutunga muziki, yeye kaimba tu basi. Tunatoa onyo kuanzia leo, onyo kuanzia leo, hatutaki nyimbo zetu apige ikiwa mwimbaji mmoja, ikiwa ni klabu, nyimbo yetu isipigwe bila ya ridhaa yetu. Hilo ndio onyo letu la mwanzo. La pili, tunamwambia Hama Q na Dogo Aslay kwamba tunawapa mpaka tarehe 15 ya mwezi huu wa pili. Dogo Aslay na Hama Q tunawapa mpaka tarehe 15 waje tufanye nao mazungumzo kuhusiana na kosa hilo. Otherwise ikapindukia hapo, basi tunawapeleka mahakamani.
Watazamaji wa KTV TZ Online, hivi karibuni Dogo Aslay na Nandy walikuja Zanzibar kutaka ridhaa kwa moja kati ya waimbaji wa wimbo Sabah Kheri ambao unatamba kwa sasa, Bi Mwapombe, kisha akakutana mwakilishi wa familia ya almarhum Sami Haji Dau alishirikiana na Bi Mwapombe kuimba wimbo huo wa Sabah Kheri. Hata hivyo, kuna madai kwamba fedha ambao walitoa ama mpunga uliotolewa si mwingi sana na unadaiwa haufiki milioni 5. Haya ni madai baada ya fukunyu fukunyu za KTV TZ Online. Watazamaji wa KTV TZ Online, ili kupata taarifa mbalimbali kama ada, usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.